Mchezo unauzungumziaje dakika 90 za kwanza hatua ya makundi?
Binafsi mimi kama mwanachama na shabiki wa Simba, kusema kweli leo sijaielewa timu yangu, lazima niwe mkweli tu, hasa nilivyoona tu kikosi cha kwanza kimepangwa, kikosi ambacho hakina hata striker mmoja, yani amepanga viungo watupu mwalimu. Pale pale tayari nikawa nimepata na mashaka. Kwa hiyo binafsi kusema kweli sio Simba ambayo ninayojua mimi iliocheza leo. Sio Simba ile ambayo ninaijua mimi. Yaani sio Simba yetu tuliozoea sisi wana Simba inapocheza. So yani hapa kama tumeanza tulipoishia ile mechi tuliocheza na Waswazi na hii ni ile ile tu. Ile mechi tuliocheza na Swaziland hapa na hii ni ile ile tu. Kwa hiyo hakuna wa kumlaumu, tumwachie mwalimu, labda yeye anajua nini cha kufanya.
Kwa maana hiyo kuelekea sasa mchezo ujao, kwa sababu huu ni mchezo wa kwanza ndo kazi inaanza.
Inabidi mwalimu afanye marekebisho. Na hata kwenye upangaji wake kikosi lazima aangalie anapanga vipi watu wake. Huwezi kuchezesha viungo watupu kwa kosa kuweka hata striker mmoja. Hakuna mpira wa namna hiyo duniani na hakuna timu ya namna hiyo. Lazima uweke striker hata mmoja ili kwenda kuforce kwa wale wageni. Sisi tunacheza nyumbani hapa tunatafuta ushindi. Sisi hatutafuti sare wala hatutafuti nini. Sisi tunatafuta ushindi kwa sababu sisi hapa tuko nyumbani. Hatutafuti sare. Kwa hiyo alivyokuwa anapanga kikosi first half lazima angeweka striker mmoja. Kama sio Soa angemweka hata Mukwala. Sasa unapanga viungo watupu afu watu viungo wenyewe wote wafupi, mipira mpigwa juu kwa kichwa. Kwa mwalimu inabidi
Pengine labda mazoezini huwa hawafanyi vizuri wao washambuliaji labda.
sidhani. Sio wachezaji wetu tunawajua. Huwezi kuniambia Soa afanye vizuri mazoezini wakati Soa msimu uliokwisha ndio kafunga goli 13, 12 katika ligi na moja kimataifa. Unasemaje mtu afanye vizuri mazoezini? Sio kweli. Au Mukwala kaondoka na goli 14 msimu ulioisha, unasemaje afanye vizuri? Sio kweli. Sio wachezaji wetu tunawajua. Ilitakiwa mwalimu lazima angeanza na striker mmoja pale mbele. Sisi tunatafuta ushindi, kwa sisi moja kutafuta sare. Sisi tuko nyumbani hapa.
Nafasi mbili za dhahabu ambazo zimetengenezwa kwa kupitia kwa ele.
Ndo unavyoona sasa mtu kama Mpanzu. Ile nafasi angekuwa striker kamba ile ndo tunalia nao. Kwa elimu jamani. Mimi na uchungu vibaya sana hapa.
Pole mzee. Mzee anasema ana uchungu vibaya mno kwa kutokana na aina ya matokeo ambayo yametoka hapa uwanja wa Mkapa. Ndio bado tupo ndugu yangu. Pole. Oh, ndugu yangu.
Habari
Bana, poleni kwa matokeo.
bwana, nashukuru tumepoa, lakini ndio naye tuzingua, sababu kocha ndio naye tuzingua, kwa sababu it means kwamba wachezaji wanajulikana, au sio? Wachezaji kama wanajulikana, kuna Soa striker namba 1, namba 2 Mukwala, namba 3 anafuatia Selemani Mwalimu. Iweje leo hii kipindi cha kwanza ukawaweka wote benchi? Kwa nini? Anatupangia kikosi kama anacheza na timu ya familia yake bwana. Hii ni Simba. Simba kama Simba ni timu kubwa sana Afrika hapa. Inajulikana. Hata rank yake inafahamika, au sio? Leo hii wenzetu jana wamecheza kweli mpira mzuri Yanga. Mimi ni Simba Sports, lakini Yanga naipongeza jana. Wamepata ushindi mzuri wakiwa nyumbani. Kwa sababu mashindano haya au watu wa hapa hii sawa. Kwanza nyumbani. Ukipata nyumbani sawa, ukienda ugenini hata unaweza kurelax kama vile kikosi cha leo walichokianza. Ukienda kucheza ugenini kama vile sio mbaya ukichezesha viungo tupu na mabeki, lakini nyumbani kwanza pata wape pressure wale wageni, au sio? Upate matokeo ndio inafahamika hilo, au sio?
Okay, na ukiangalia labda mbinu ambayo ametumia, labda pengine aliamua kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba na mchezo wao kama ulivyopita dhidi ya JKT, labda kaona mbinu ingejibu.
Hapana, JKT yenyewe tulifeli, au sio? Tulifeli sana. Kipindi cha kwanza akaingiza vile vile alivyocheza kama alivyocheza leo, tukaja tukafeli. Umeona? Kipindi cha pili anaingiza wachezaji wazuri, ndio tunakuja kupata matokeo. Sasa tofauti JKT na Atletico de Luanda, kwa sababu mashindano haya ni ya kimataifa na mashindano ya nyumbani inakuwa tofauti kabisa. Unapoingiza wachezaji kama hivi kipindi cha kwanza viungo tupu, labda hapa nyumbani, hata nyumbani kuna baadhi ya timu unaweza ukaingiza hivyo kwa viungo tupu, lakini sio mechi za kimataifa. Anatushushia hadhi ya klabu yetu kwa sasa, kwa sababu Simba ni kubwa sana. Simba inafahamika blaza, wenyewe wanaijua kwenye renki ipo nafasi ya ngapi. Leo hii unatuchezea viungo tupu inakuwaje? Ametufedhesha sana, tunaumia. Pamoja na mwanangu, umemwona huyu anatakiwa aige, aige. Sasa leo hii unatuchezea viungo tupu kama wale, inakuwaje?
Kwa hiyo pila tatu leo limefeli.
Viungo cheza ugenini, pila tatu kwa ugenini limefeli.
Yaani kocha asipojirekebisha, hii ni Tanzania, hii ni Simba Sports Club, hatuwezi kuvumilia naye. Mpira tatu kweli leo limefeli, tumecheza mpira ambao chini ya kiwango. Unatuletea wachezaji viungo tupu kipindi cha kwanza. Haiwezekani. Viungo tupu kama wale unacheza angalau mechi ya ugenini ushapata hapa ushindi. Umeona?
Kwa hao viungo walitengeneza nafasi zaidi ya mbili. Tuliona kuna nafasi ya Elie Mpanzu kipindi cha kwanza na kipindi cha pili pia. Kwa nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa, hili unalizungumziaje?
Sawa, nafasi zimetengenezwa kwa Elie Mpanzu na vijana wengine kama nani bwana mdogo Morris Abrahamu, sawa. Lakini anapokuwepo na striker, wale mabeki wanamwangalia striker, wale nao wangekuwa wanasogea wanapata chance ya kufunga. Kwa hiyo viungo wametumika, ikabidi kwamba hakuna striker, wakaona kwamba si hakuna striker au sio, wanaingia wao. Lakini mara nyingi viungo ni watengenezaji kweli, viungo wanashinda, wanaweza wakapata matokeo ya kushinda, inategemea au sio, inategemea. Ametufelisha kwenye mastriker, inatakiwa anapocheza tena mchezo mwingine aanzishe striker hata mmoja. Tuna striker watatu tena wazuri tu.
Kwa kumalizia, kukosekana kwa Kibu na Kamara kwenye mchezo wa leo, unadhani kumekuwa na pengo?
Pengo hakuna kwa sababu wachezaji wote wameaminika na ndio maana wamesajiliwa, au sio? Na kama wameaminika wamesajiliwa wote wanatakiwa wacheze, sio kwamba akikosekana Kibu au Kamara timu ilegelege. Hapana, haiwezekani vitu kama hivyo, kwa sababu ni mpira na mmesajiliwa wote wacheze. Ila kosa lake kocha ni kuweka viungo tupu, viungo tupu na mabeki.
Viungo tupu wanaita false nine.
Yeah, kwa maana
Joshua Mutale.
Joshua Mutale pia ni kiungo mshambuliaji, au sio? Kama kiungo mshambuliaji inatakiwa, yani kikubwa blaza ni striker. Yani kwanza anatakiwa striker, analeta kashikashi kwenye mabeki. Yule beki wa Atletico de Luanda kipindi cha kwanza, sawa, alikuwa na relax, anaonekana beki bora kweli kweli, kwa sababu hakuna mtu ambaye anayemgasi gas striker. Umeona pila matatu leo kwa kweli limefeli. Tulimtegemea kwamba tutapiga gonga nini kama tulivyo.